Kitabu cha Hosea mlango ni ule wa 14, mstari ni ule wa kwanza hadi ule mstari wa tatu kama inavyoonekana kwenye kalenda yetu. Kwa msaada wa Mungu nitasoma.
Amen.
E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kama kwamba ni ng'ombe. Mstari wa tatu. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametupa siku hii njema ya baraka na ametuleta nyumbani mwake kumwabudu na kumtumikia. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu.
Ni kwa neema tu.
Wapendwa katika Bwana, tumepewa kichwa kinachosema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Nilipokuwa naangalia somo hili na wakati naangalia kichwa hiki ambacho tumekipewa, nikawa na tafakari mambo mawili makubwa yaliyoko ndani ya hiki kichwa. Anazungumza habari ya wema wa Mungu, anazungumza habari ya toba. Anasema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Nikajiuliza wema ni nini? Katika hali ya kawaida kabisa, ukisema neno wema, wema ni kitu gani? Wema ni nini? Wema ni matendo yote ya furaha, matendo ya amani, matendo ya upendo, matendo ya kutakiana baraka, matendo ya kujitoa kwa ajili ya wengine, na wakati mwingine kukubali hata kufa kwa ajili ya nafsi ya mtu mwingine. Huu ndio wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikajiuliza ni wapi huu wema unaonekana? Nikakumbuka kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, Mungu alituonyesha wema wa ajabu sana. Kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, Mungu alituonyesha upendo wa ajabu sana. Mungu ametuonyesha upendo wa ajabu sana. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Huu ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu ametuonyesha, kukubali kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ambaye ni Mungu pia, ambaye amebeba uungu ndani yake, afe msalabani ili mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tuokolewe, ili mimi na wewe tusamehewe. Huu ni wema wa ajabu sana, ni wema wa ajabu sana. Nani anaweza kumfia mtu ili apate kumwokoa? Ila ni Mungu aliye hai, aliyekubali kutoa uhai wa mpendwa wake, mtoto wake wa pekee, ili akufie wewe, ili anifie mimi, tuweze kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wema wa ajabu sana, ni wema wa kipekee sana ambao tunapaswa kujifunza. Tunaposema wema wa Mungu watuvuta ili tupate kutubu, tukitafakari ni kwa jinsi gani Mungu amesacrifice mwanae wa pekee, amemtoa kuwa sadaka ya dhambi, amemtoa kuwa sadaka ya dhambi ya kwako wewe na mimi. Huu ni wema wa ajabu sana, na huu wema ndio ambao unatuvuta ili tupate kutubu, tupate kunyenyekea, tupate kushuka na tupate kupokea Sisi wenye dhambi ili tupate kuokolewa. Wema wa Mungu atuvuta ili tupate kutubu. Mtu wa Mungu unaitwa na Mungu ili upate kutubu, maana ameachilia wema wa ajabu katikati ya maisha yetu. Tengeneza na Mungu wako kupitia huyu Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani, damu yake ikamwagika isiyokuwa na hatia, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa namna gani huu? Ni wema ambao hatuwezi kuelezea wapendwa. Kichwa kinasema wema wa Mungu watuvuta ili tupate kutubu. Kuna neno la toba hapo. Inahitajika toba ya kweli. Toba ya kweli ni ipi? Toba ya kweli ni ile ambayo mtu ametambua nimekosa. Ukitambua umekosa unajishusha. Ukitambua umekosa utanyenyekea. Ukitambua umekosa utajutia makosa uliyoyafanya. Ukijutia makosa uliyoyafanya utatamani kuyaacha. Ukitamani kuyaacha utaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu kuomba rehema. Ukienda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, basi utapokea msamaha wa dhambi zako, na hapo ndipo ambako wema wa Mungu unaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekwisha kukwambia kwamba usiombe toba kwa mazoea. Usitubu kwa sababu ni sheria na taratibu kwamba lazima tutubu tunapoingia kanisani. Hapana, jitafakari matendo yako, tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tamani kubadilika, tamani kuacha, tamani kugeuzwa, tamani kufanywa mpya. Hapo ndipo Mungu anajidhihirisha. Wema wa Mungu unaonekana kwenye maisha yako. Oh, kile kifo ambacho Yesu alikufia kinaonekana kwenye maisha yako, pale ambapo unatamani kuacha uasi na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Toba ya kweli, toba iliyojaa roho ya unyenyekevu, moyo wa kujishusha. Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari ule wa 17. Zaburi ya 51 ule mstari wa 17, Biblia inaniambia kwamba Mungu anapendezwa na roho iliyopondeka na kuvunjika. Zaburi ya 51 mstari wa 17 anasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hata udharau. Uliovunjika na kupondeka, moyo uliojaa unyenyekevu, moyo uliojaa kujuta, moyo uliojaa kubadilika, moyo unatamani kugeuka, uliovunjika na kupondeka. Huyu mtu ndio Mungu anasema hii ndio dhabihu, ndio dhabihu ya kweli. Oh, ndio sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwetu. Sadaka ya kwanza ni mioyo yetu imwelekee, mioyo yetu impate, mioyo yetu impate, tupate kugeuzwa, tupate kuokolewa, tupate kuondolewa dhambi, tupate uzima wa milele. Hii ndio sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwetu, na ndio maana alikubali mwanaye mpendwa afe msalabani ili sadaka ithibitishwe kupitia roho iliyopondeka na moyo uliopondeka na kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya unyenyekevu, roho iliyopondeka, moyo uliopondeka na kuvunjika, mtu anayetamani kubadilika, mtu anayetamani kugeuzwa, mtu anayetamani kumwona Mungu kwa namna nyingine tena, kukubali kuacha matendo aliyoyakuta. Wakati mwingine tumezaliwa kwenye taratibu za mila na desturi ambazo tunazifuata. Tuliwakuta baba zetu na mababu zetu wanafanya, lakini si sababu ya sisi kutokugeuka. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anatamani kugeuzwa. Oh, unatamani kutoka kwenye matambiko umpate Kristo. Unatamani kutoka kwenye mila umpate Tutatamani kutubu, tutatamani kugeuka, tutatamani kutafuta uso wa Mungu kwa namna nyingine tofauti kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Soma nami kitabu cha Isaya ule mlango wa 55 mstari wa 6 hadi ule mstari wa 7. Isaya 55 6 hadi 7. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu. Amen. Naye atamsamehe kabisa. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hivyo ujue kabisa kuna wakati utatamani kumtafuta Mungu lakini huwezi tena. Kuna wakati utatamani kumwona Mungu lakini huwezi tena. Wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa kugeuka na kubadilika. Anasema uache njia mbaya, tuache njia zetu mbaya, tuache mawazo yetu mabaya. Ni wakati ni huu, wala sio kesho, maana hakuna anayejua kesho kuna nini. Kesho Mungu anasema pengine ndio siku yako ya kukuita. Oh, utakuwa unaenda wapi? Na ukishatoka hapa duniani hakuna nafasi hiyo tena, hakuna nafasi hiyo tena. Na ndio maana anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Oh, na mtu mbaya aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko karibu na sisi, anapatikana wakati wote, yuko tayari kusamehe, yuko tayari kurehemu, yuko tayari kuturegea. Wakati sisi tukimregea, yeye yuko karibu, hashindwi na kitu chochote, naye anasema tumtafute maadamu anapatikana. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa wokovu ni sasa, wala sio kesho, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma nami kitabu cha Zekaria. Zekaria mlango ule wa kwanza mstari ule wa 3. Zekaria 1:3 anasema hivi: basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Anasema nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Mungu yuko tayari kuondoa kila jambo baya kwenye maisha yako. Mungu yuko tayari kuhudumia familia yako. Mungu yuko tayari kutusamehe na kutusafisha na kutuondoa kwenye mitego ya adui. Anasema tumrudie naye ataturudia. Kila mmoja anajitambua, kila mtu anajifahamu, anajua mienendo yake, anajua njia anazopita. Mungu anasema tumrudie naye ataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 7a. Malaki 3:7a anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Anasema toka siku za baba zenu mligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Yamkini hapo unakopita, hiyo tabia ambayo unaifanya, wakati mwingine unakuja kanisani lakini unaenda kwa waganga, unakuja kanisani lakini unaenda kwa wachawi, unakuja kanisani lakini unajichanganya na mila na taratibu zingine za mizimu. Oh, ni kwa sababu ilikuwa ni tabia hiyo tangu wakati wa mababu huko ulikozaliwa ukaikuta. Lakini anasema sasa nirudieni mimi Mungu, nami nitawarudia, nitaponya Mstari wa 11 hadi wa 12. Yeremia 29 11 hadi 12. Anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu anatupenda. Mungu anahitaji tupate ufalme wa mbinguni. Na ndio maana anasema mtaenda mtaniomba, nanyi mtaenda mtaniomba, nami nitawasikiliza. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mungu yuko tayari kutuhudumia. Mungu yuko tayari tupate yaliyo mema. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu atamwacha apotee. Kama sisi tutamrudia, naye ataturudia, naye atatukaribia. Hatutapotea, bali tutauona ufalme wa mbinguni. Na hili ndio tumaini la mtu yoyote ambaye anatafuta uso wa Mungu. Mwisho wa siku ni kurudi kwa Baba, kwenda kukaa katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Mungu anatuwazia yaliyo mema, na ndio maana alikubali kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili sisi tuweze kuponywa, ili sisi tusife na dhambi na maovu na maasi, ili sisi tupate wokovu. Alikubali kumtoa mwanae wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda, kwa kuwa anatuwazia mema, kwa kuwa anatunenea mema, kwa kuwa anasema, oh, nanyi mtaenda mtaniomba, nami nitawasekea. Kila unachomwomba Mungu atakosekea, atakojibu, atakuponya, atakuokoa. Anachotaka anasema nirodee, nami nitakurodea. Uwe na roho ya toba ndani yako na unyenyekevu, ndicho ambacho Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari ule wa 19. Matendo ya Mitume mlango ule wa 3 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: tubuni basi mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ni neno ambalo hata wakati wa Yesu mahubiri haya yalikuwa yakisemwa, tubuni basi mkarejee, tubuni, tubuni. Kwa nini? Katika toba ndiko ambako tunafunguliwa njia ya kwenda uzimani. Katikati ya toba ndiko ambako tunamuona Mungu katika maisha yetu, roho ya unyenyekevu. Na hata ukisoma Mathayo 3:2 utakutana na neno linalofanana na hili. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbe bila toba ufalme wa Mungu ukija kwetu ni bure. Tunatakiwa tuwe tumejaa unyenyekevu, tumejaa roho ya toba, ili ufalme wa Mungu unapokaribia, oh, tupate kunyakuliwa na kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio tumaini letu. Hili ndio tumaini letu. Hili ndio tumaini la kila mtu ambaye anatamani kumuona Mungu, ambaye anatamani kufika mbinguni. Oh, kinachotuunganisha na Mungu ni upatanisho kwa njia ya toba, kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya kujishusha na kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Maana kama tutaiona mbingu, kuabudu kwetu ni bure. Kama tutaiona mbingu, kusali kwetu ni bure. Yesu alikuja ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Tamani kwenda mbinguni, tamani kuokolewa, tamani kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Mungu anapendezwa na roho iliyopondeka na kuvunjika. Anasema hakika Mungu hataidharau, hatamwacha mtu huyu, hataacha kumhudumia, Hataacha kumtekeleza kwa kuwa amekubali kumpa maisha yake. Na leo tunaitwa na wema wa Mungu ili tupate kutubu. Mungu atusaidie wapendwa, ili tupate kupokea neema hii ya kupokea uzima kwa njia ya toba kupitia Mungu mwenyewe na wito huu ambao Mungu ametuletea. Mungu atusaidie tuweze kupokea wito wa unyenyekevu, wito wa kubadilika, wito wa kuacha dhambi, wito wa kuacha maasi na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mpendwa, tukaombe, tukamwabudu Mungu, afu tutaingia kwenye maombi.